Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika huyu kaa kukaanga na pilipili manga, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Kama unapenda seafood basi utapenda hii recipe. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji kaa mmoja mkubwa aliyosafishwa kama hivyo, unaona. Alafu utamkaanga kaa wako kwa dakika 3 hadi 4 au mpaka ageuke rangi kuwa mwekundu. Sasa hivi utamtoa kwenye mafuta na utamweka pembeni. Alafu kwenye pani yako utaweka kijiko kimoja cha siagi kama hivyo, au samli chochote kile unachopenda. Alafu utaweka kijiko kimoja cha thomo iliyopondwa na utaikaanga thomo yako kama kwa dakika 1 hivi hadi 2. Alafu utaweka tangawizi nao kijiko kimoja kilichopondwa na utaongezea kitunguu kimoja kilichokatwa katwa na utakaanga vitunguu vyako mpaka viwe laini. Sasa hivi naongezea kijiko kimoja kikubwa cha chili sauce au sauce yoyote unaopenda mwenyewe unaweza ukaweka, na utachanganya vizuri kama hivyo. Alafu utaweka kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga, utachanganya tena vizuri na utaweka vijiko viwili vikubwa vya oyster sauce kama hivyo, na utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Sasa hivi naweka curry leaves na pia pilipili zilizokatwa katwa na nitakoroga tena vizuri, unaona. Na sasa hivi naongezea kijiko kimoja kikubwa cha soy sauce. Okay. Na pia naweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi. Nitachanganya kila kitu vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, sasa hivi nitamweka yule kaa wetu tuliomkaanga kama unavyoona. Sasa hivi utamkorogea vizuri. Alafu nitaweka robo kikombe cha maji na utampika ukaa wako kama kwa dakika 5 hivi. Okay? So utakoroga vizuri mpaka yule kaa aweze kushikana na ile sauce vizuri.
Na sasa hivi kama unavyoona kaa wetu yupo tayari kuliwa, mtamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Kama unapenda seafood basi utapenda hii recipe. So kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swala yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona, tamu tamu sana. Bila afya na maasalama.